Kwa majina naitwa Tabita Ninga, nakaa Kisawio.
Hapo sasa. Ndio.
Nilikuja hapa nikiwa na shida.
Ndio, changamoto ndio.
Ya, nimeumwa muda maana nilianza kuugua 2019 kwa mwezi wa 7. Huyo dada alikuja akaniambia yeye aligombana na mume wake, akaja hapa ukamwombea. Muda huo huo mume wake akampigia simu, wakati alikuwa alishaondoka nyumbani. Kwa hiyo nikaja naye hapa. Ilipofika muda wa maombi ukaomba. Muda ule nilisikia koo limefunguka, maana ilikuwa hata sauti haitoki. Na nilishaenda hospitali nyingi tu, nikifika wanasema mara allergy, mara waseme ni fungus ya koo, mara hiyo ni cancer. Siku hiyo nililia, nikasema sasa cancer ya koo nitapona lini? Sasa nikaona inaendelea hivyo hivyo, maana hata nikitumia dawa napata nafuu siku chache, inaendelea. Yaani toka siku ile yale maumivu ilikuwa ikifika muda wa kula nawaza chakula kinashukaje? Yaani kitu chochote kumeza napata shida. Toka siku ile nimefika tu hapo kaniombea nikaondoka. Yaani ile hali ilipungua taratibu mpaka mwisho ikaisha.
Ongeza makofi wewe.